Taasisi ya wanamichezo wa mpira wa miguu upande wa wanawake toka nchini Afghanistan pamoja na wachezaji waliwasili Uingereza siku ya Alhamisi wiki hii wakitokea Pakistan ambako walikuwa wamehifadhiwa kwa msaada wa New York Rugby, chama cha soka cha Uingereza pamoja na Kim Kardashian. Kim Kardashian amechangia kuwasaidia wachezaji hao wa mpira wa miguu wa kike 30 kufika salama UK kwa ajili ya kuanza maisha yao mapya pamoja na familia zao, na jumla ya raia waliokuwa kwenye ndege hiyo wakitokea Pakistan walikuwa 130 na watakuwa quarantine kwa siku 10 kabla kuanza maisha yao mapya Uingereza. Kwenye Insta story ya Kim Kardashian siku ya jana aliweka video za wachezaji hao wa kike wakiwa na furaha sana mara baada ya kutoa Uingereza na kuandika anafurahi sana kuwa sehemu ya timu iliyowezesha raia hawa kufika salama toka Afghanistan, na mtu yoyote ana haki ya kufanya kile chochote ambacho ni sahihi kwake, na hii ni ajabu sana kuona imebidi wayaokoe maisha yao kwa kutoka kwenye nchi yao ili kutimiza ndoto zao za kuwa na michezo. Kwa hiki ambacho nakisema hapa Kim Kardashian, kama ujuavyo, bado nchi mbalimbali zimekuwa zikishirikiana kuhakikisha watu ambao wanahitaji kuondoka Afghanistan wanafanikiwa kwa msaada wa mataifa makubwa. Tangu mwezi Agosti Taliban warudi kwenye uongozi, wanawake hawaruhusiwi kujihusisha na michezo hasa mpira wa miguu. Pia Kim Kardashian amezishukuru taasisi walioshirikiana kwa pamoja kuokoa maisha na michezo hawa na kudai kuwa bado kundi la Taliban ni tishio kwa wanawake, kwani majaji, wanahabari, wanaharakati wa kike wanasakwa na kibaya zaidi kwa sasa hawana pa kukimbilia. Huo ni ujumbe wa Kim Kardashian kwenye Insta story yake. Hii hapa ni SNS Mini Man.